2030 angalau asilimia 20 mpaka 25 ya kahawa tunaozalisha tutakuwa tunaifanyia processing hapa ndani. Sasa hii ina athari kubwa hii ya kwamba tunauza raw kahawa nje. Tunasafirisha kazi pia za vijana wetu, kwa sababu tunaowapelekea wanakwenda kuajiri vijana wao, wanapata kazi. Sisi tunabakia tu vijana wetu wanakimbia mashamba, kwa sababu kazi ya kulea mikahawa na kuchuma kahawa, kuianika mpaka ikauke, nayo ni ngumu kabla kupata teknolojia ya kukaushia na kufanyia mambo mengine. Kwa vijana walikuwa wanakimbia mashambani. Sasa hivi tunavyowarudisha, hatuna budi kuweka nguvu na kufanya sekta ya kahawa ikue na tuweze kuwa washindani kule duniani. Nilisema ile ya kupeleka kahawa nje ina athari kubwa, kama alivyotukumbusha mzee wetu Rais Yoweri Museveni wa Uganda kwenye mkutano uliopita wa jukwaa hili uliofanyika Kampala, kwenye mnyororo wa thamani wa kahawa duniani unaokadiriwa kufikia dola za Marekani bilioni 500, Afrika inaambulia asilimia 0.5. 0.5 ya bilioni 500 ya biashara ya kahawa duniani, yaani takriban dola za Marekani bilioni 2.5. Kwa maneno mengine, zaidi ya asilimia 90 ya mapato yanayotokana na kahawa inayozalishwa katika bara la Afrika inakwenda nje ya bara letu la Afrika. Wazalishaji ni sisi, lakini faida inakwenda kwengine, na sisi tunabakia Afrika kama shamba tu, kwamba kuna watu kule wana shamba lao Afrika, kazi yetu ni kuwalimia, kuwavunia, tuwapelekee wafanye processing alafu waturudishie, kama tunavyofanya kwenye pamba na mazao mengine. Kwa hiyo hii inabidi tuitazame vizuri kama Waafrika na lazima tubadilike. Changamoto hii ni ya kimkakati. Kwa hiyo sioni namna tunaweza kutatuliwa bila maamuzi yetu na jitihada zetu za pamoja kama hivi tunavyofanya. Changamoto ya tatu ni kiwango kidogo cha biashara baina ya nchi za Afrika zenyewe. Licha ya kundi letu hili kuwa wazalishaji wakubwa wa kahawa na zaidi ya asilimia 90 ya kahawa hiyo kusafirishwa nje ya Afrika, ukweli pia ni kuwa zipo nchi kadhaa barani Afrika ambazo ni waagizaji wakubwa wa kahawa ndani ya Afrika yetu, lakini trading haifanywi kati ya nchi zetu za Kiafrika. Trading ni kwamba nchi za Afrika tunazalisha, tunapelekea matajiri, wanaongeza thamani, wana process, alafu nchi zetu za Afrika zinaagiza kutoka kule kwa wingi sana. Sasa hapo tumepoteza fursa nzuri sana ya kiuchumi ndani ya bara letu. Ni vyema tukakaa na kufikiria jinsi ya kuzalisha kahawa, kuiongezea thamani na tukauziana baina yetu. Sasa hapa kama Waafrika, lile azimio letu la biashara huru kwa Afrika, hapa lazima tusimame vizuri, tulifanyie kazi na tuweze kuuziana wenyewe ndani ya bara la Afrika. Nchi za Afrika zinazoagiza kahawa yao kutoka nchi za nje au nchi nje ya bara la Afrika takriban magunia milioni 12.3, sawa na asilimia 12 ya kahawa yote iliyoongezewa thamani duniani. Hivyo ni dhahiri kuwa pamoja na soko la kahawa duniani naloendelea kukua, pia lipo soko zuri la kahawa iliyosindikwa katika bara letu la Afrika ambao tunaweza tukalitumia na tukafanyiana biashara. Waheshimiwa viongozi, licha ya changamoto hizo, faraja ninayoipata ni kwamba tayari tumeanza kupiga hatua katika kukabiliana nazo. Moja, tumeanzisha jukwaa hili la wakuu wa nchi kuangazia uendelezaji wa tasnia ya kahawa, hususan katika kipindi hiki ambacho zao hili linakabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Pili, tumefanikiwa kuingiza zao la kahawa kwenye mazao ya kimkakati ya Umoja wa Afrika. Hizi ni hatua muhimu katika kuanza kurejesha hadhi ya Afrika kwenye tasnia ya kahawa, na huu ni mwanzo tu. Tuna mengi ya kufanya ili kweli kurudisha hadhi yetu katika uzalishaji wa zao la kahawa.
Katika kuendelea kukabiliana na changamoto nyinginezo, tunahitaji dira na mkakati ya kurejesha hadhi ya zao la kahawa barani Afrika. Ninaamini jukwaa hili lililoanzishwa kwa ajili ya kutuwezesha kuunganisha nguvu katika kukabiliana na changamoto zinazotukabili katika sekta ya kahawa barani Afrika ni nyenzo sahihi ya kutufikisha huko tunakotaka kwenda. Ni kwa msingi huo napendekeza tuazimie kuwa ifikapo 2035 nusu ya kahawa inayozalishwa barani Afrika iongezewe thamani hapa hapa Afrika kabla ya kuuzwa ama ndani au nje ya nchi. Pamoja na kwamba declaration imeshasainiwa, lakini hii nadhani itapata nafasi kwenye hiyo declaration. Kwa nini ninasema hivi? Nasema hivi kwa sababu takwimu zinatuonesha kuwa manufaa zaidi ya zao hili yapo kwenye mnyororo wa thamani mzima kuliko uzalishaji. Kwenye uzalishaji pesa ni ndogo sana. Nilikuwa nazungumza na kijana wangu wa Cafe Coffee, akaniambia mahesabu yake. Anaponunua, kuzalisha, kununua na kuanza processing, gharama yake inakwenda kama $5 kabla hajaanza processing. Anapofanya processing na kupaki vizuri kwenda kuuza, pack moja ya kama nusu kilo anakwenda kuuza kwa 60,000 shillings, ambao ni mara mbili sijui ya fedha aliyo gharama ya kwanza ile ambayo inakwenda kwa mkulima. Yeye ame add value, ame process, ameweka packing, anauza mara mbili ya gharama ya mkulima aliyetoka jasho kulima, kupalilia, kumaintain shamba, kuvuna, kukausha mpaka akamuuzia yeye. Yeye anapata mara mbili zaidi. Na vivyo hivyo wenzetu ndio wanavyopata zaidi kuliko sisi tunaolima. Kwa hiyo hiyo faida, hiyo gap lazima ibakie hapa Afrika. Lakini pamoja na uzalishaji wa kahawa, pamoja na kahawa iliyosindikwa, kuna bidhaa nyingine ambazo zinatokana na zao hili. Na nilipokuwa kwenye maonyesho pale, nimeona kwa mara ya kwanza Aviv wamechukua maganda ya kahawa, wameya process, na sasa sijui wanaita, kuna jina wanaita Kasmara tea kama hivi, na wanasema hiyo chai inapendwa sana huko nje. Kwa hiyo badala ya ile tulivyokuwa tukifanya maganda ya kahawa, tukisha kuvuna tunabangua, tuna process, tunauza mbegu za kahawa au zile ya mbegu za kahawa, alafu maganda tunayatupa, yanaoza, yanakuwa mbolea shambani. Sasa hivi maganda yale yale yanakuwa processed, yanakuwa byproduct nyingine ndani ya zao la kahawa. Kwa hiyo tuna kazi na tuna faida kubwa tutakapoweza kuongeza thamani vizuri kwenye zao la kahawa. Lakini tunaweza kupata pia mbolea kwa yale mabaki yatakayobaki baada ya kutoa hilo zao la chai. Lakini pia kahawa ni vipodozi. Sasa hivi ukiangalia mitandao, kila mrembo au kila mwenye kampuni ya urembo, zao la kwanza kahawa, la pili asali, la tatu maziwa. Wanasema changanya paka usoni, sugua mwilini, utakuwa nyororo. Kwa hiyo kahawa ni kipodozi pia, ni kipodozi pia. Lakini wengine waliofanya research zaidi wanazalisha mpaka dawa za wadudu kutokana na mabaki ya kahawa. Pia tunaweza kupata bidhaa.